Mmoja katika nafsi tatu. Na hivyo basi takribani wiki 3 tumeendelea kupata mafundisho juu ya Utatu Mtakatifu, na lengo ni kuendelea kuishi imani yetu tukikumbuka kwamba katika ile kanuni ya imani basi tunasadiki kwa Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia tunasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, tunasadiki katika ubatizo mmoja, tunasadiki juu ya maondoleo ya dhambi na tunasadiki juu ya uzima wa milele ujao. Kumbe katika kupita kwenye kanuni hiyo tumependa tuanze sasa na hiyo ya kwanza kabisa au sentensi ya kwanza ya imani yetu, na sadiki kwa Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivyo basi nipende sasa kukualika tuweze kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Baba, kwa kumpeleka ulimwenguni neno wa ukweli na Roho wa utakatifuzo, uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tuutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele na tuuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapokuwa hapa duniani ni mambo mengi yanaibuka, ni mambo mengi yanatokea, na watu wanazaliwa, watu wanakuwepo. Na tukianza kuangalia vurugu au changamoto kubwa zilizoanza katika kanisa, tunazungumzia kuanzia karne ya tatu, ambapo tunaona kabisa baada ya mitume, manake sasa tunazungumzia kipindi cha mababa wa kanisa. Kanisa lilipitia changamoto, na changamoto hizi zilikuwa zinaitwa changamoto za uzushi wa mafundisho. Sasa uzushi wa mafundisho ulitokana na baadhi ya Wakristo wenyewe wa Katoliki ambao wengine walishindwa kuelewa mpango wa Mungu wa wokovu na kuelewa mafundisho sahihi ya kanisa. Kumbe namna walivyokuwa wanatafsiri na kueleza mafundisho, walieleza kinyume kabisa isivyotakikana. Ndio maana hao waliitwa wazushi na hata kufikia kutengwa, wakawa wakati wengine wameanzisha hata makanisa yao. Lakini tujue kwamba uzushi huu haukuanzia tu katika hiyo karne ya tatu na ya nne. Uzushi huu umeanza tangu Yesu anapokuja. Kumbuka alipambana sana na makundi mbalimbali, Mafarisayo, Wasadukayo, Maherodia, waandishi wa habari, Waeseni. Haya ni magurupu ambayo yalikuwa yana misimamo yao katika kuishi Torati. Kila mmoja alitafsiri Torati alivyoona yeye. Lakini Yesu anapokuja anawaeleza pana na anajaribu kuwakosoa na kuwarekebisha na kuwafundisha vile inavyotakiwa. Ndio maana mtakumbuka mwandishi wa sheria aliuliza juu ya amri iliyo kuu ni ipi? Akaambiwa ni upendo kwa Mungu na kwa jirani. Yeye alifikiri tu kumpenda Mungu inatosha, hata kama unamchukia jirani, hata kama uishi na jirani vizuri. Lakini pia tukumbuke Wasadukayo wanapouliza swali juu ya maisha ya baadaye, wanachukulia maisha mbinguni ni kama maisha hapa duniani. Wanapotoa ule mfano kwamba kulikuwa kuna mwanamke aliyeolewa na watu saba, na akaanza kueleza kwa mtiririko kwamba wakaanza kamuoa akafariki bila kuacha uzao, watatu, wanne, hivyo hivyo mpaka wa saba bila kuacha uzao. Sasa namuuliza Yesu, je, katika maisha ya umilele itakuwaje? Nani atakuwa mme wake kwa sababu aliolewa na watu saba? Yesu anamwambia, wewe haujui mpango wa Mungu na haujui nguvu ya Mungu wala hujui maandiko ya Mungu yanasema nini. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tayari hao walikuwa wana muono potofu juu ya kuelewa imani. Walikuwa wana muono potofu juu ya kuelewa mpango wa Mungu wa wokovu na kuelewa juu ya mafundisho yake.
Sasa tupo katika karne tukumbuke kwamba karne ya 16 tunazungumzia mwaka 1517 ambapo Martin Luther alipojitenga na kanisa Katoliki na kuanzisha kanisa ambalo yeye basi linaitwa kwa jina lake KK, KKT, lakini basi KT inakuja ni Tanzania, lakini ni KKK. Kwa hiyo kanisa la Kiluteri la Kiinjili katika mafundisho yake, katika baadhi ya mambo mengine aliyopinga na mengine baadaye kadiri wanavyoendelea wanakuja kuona ukweli, basi yanarudi, wanayaazimisha, wanayaishi, wanayafundisha yale ambayo mengine yeye aliyapinga, hao ambao basi ni wafuasi wake au ni wafuasi wanaopitia katika kanisa hilo alilolianzisha. Kumbe kutokea yeye sasa wakafuata wengine waliokuwa wanaendelea kujigawa kutoka tawi moja kwenda jingine, sijui wa Pentecost wametoka pale wameingia Moravian, wameingia sijui watu gani. Ndio maana tunaita cheche za uasi, cheche za uasi. Hizi cheche za uasi maana yake kutoka mtu mmoja, ile dhambi imeendelea kuambukizwa, kuambukizwa, kuambukizwa. Na ndio maana utaona madhehebu mengi yanakuwa yanagawanyika. Huyu anakaa akiona kitu fulani au akiona malengo yake hayatimii vizuri anajitenga. Akiona basi unakuta kuna mambo mengi yanaingia madaraka hapo, yanaingia mambo ya uongozi, yanaingia mambo ya pesa. Hayo yote na wakati mwingine kutokuwa wavumilivu, kutokuwa na upendo na kuona kwamba hivi hiki kitu tukifanya nini, mbona kinaonekana kiko hivi. Juzi juzi tu kama mnakumbuka hapa pale Dodoma imetokea mtafaruku wa dhehebu moja. Kwa hiyo watu wamejitenga na maanzisha. Sasa leo limeanzishwa mwezi wa 5 dhehebu. Mfikiria dhehebu linaanzishwa mwezi wa 5 2024. Alafu huyo huyo mtu ambaye anaanzisha hilo dhehebu 2024 mwezi wa 5 anakuja anasema maneno kuhusu Biblia kwamba hili jambo liko hivi, hili jambo liko hivi. Sasa unajiuliza huyu mtu wa ukweli kaupata wapi? Kwa sababu kanisa letu moja takatifu Katoliki, mpendwa msikilizaji, linajengwa kwanza na maandiko matakatifu, ndio msingi wa kwanza na nguzo ya ukweli. Lakini pili, inajengwa na mafundisho ya mababa wa kanisa ambao ndio tunaita mapokeo. Waliendeleaje baada ya mitume hawa mababa wa kanisa? Tunazungumzia kina Mtakatifu Sipiliano, tunazungumzia waandishi maalum wa Kikristo Origen, tunamzungumzia Tertulliano, tunamzungumzia Mtakatifu Cyril wa Alexandria, Mtakatifu Cyril wa Yerusalemu, tunamzungumzia Mtakatifu Ambrosio, tunamzungumzia John Chrysostom, tunamzungumzia Mtakatifu Agustino, tunawazungumzia Watakatifu Basili Mkuu, Gregori wa Nazianze, Gregori wa Nyssa. Hawa wote wameendelea kusimika hawa mafundisho. Sasa tunapofika hiyo karne ya 16 ndo kama ninavyoeleza sasa, ndio changamoto hiyo inaingia ya Martin Luther na mambo mengine kuendelea kuwepo ya ajabu ajabu katika madhehebu mbalimbali. Na hawa wote ukiangalia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wanapinga juu ya kanisa Katoliki na kile ambacho kinasimamia, na ndio maana utaona zaidi asilimia kubwa wapo wale ambao basi wanajitahidi kufundisha kile ambacho Yesu anawataka wafundishe kwa ajili ya wokovu wa watu, lakini wapo wale ambao wanaegama kuangalia tu kanisa Katoliki limefanya nini, alafu basi wanaanza kutafuta hiki kitu hakipo, hiki kitu hivi na hivi. Sasa tunapozungumzia juu ya Utatu Mtakatifu, tunapenda kujibu hoja. Napenda mimi kumfuata Mtakatifu Agustino kwa sababu Mtakatifu Agustino alipokuwa akisikia kwamba kuna watu ni wazushi, wanazusha mambo, wanafundisha uongo, kumbe aliwasaidia waumini kuelewa. Sasa niliwaeleza kwamba mwanzoni juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu, hasa tulipoanza ile Dominika ya Utatu Mtakatifu au ile wiki ya Utatu Mtakatifu, kwamba watu wanazusha. Kwa mfano, niliwaambia mchungaji mmoja ambaye alishika Biblia akasema hakuna Utatu Mtakatifu. Kwamba tu Mungu ni mmoja tu, kwa hiyo sijui sio hayupo katika Utatu Mtakatifu kwa sababu hilo jina Utatu Mtakatifu halipo kwenye Biblia. Sasa una mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sasa unajiuliza hivi huyu anayezungumza hivi anaelewa juu ya maandiko matakatifu au ni wale wachungaji tu ambao wanaibuka tu maada mtu anatumia Biblia basi ili mradi tu apate watu? Maana tumeshawaambia wachungaji wengi ni wapigaji tu, wanatafuta pesa basi. Kwa hiyo lazima pia tuwe makini na watu wa namna hii ambao leo hii yuko hivi akiwa huku analizungumzia wakati mwingine kanisa Katoliki vizuri, unakuta mchungaji fulani alafu kesho yake analiponda. Anatoka pale anaenda kwenye dhehebu jingine anasema, unajua nyinyi dhehebu hili ndio mko vizuri. Baadaye tena kesho yake anabadilika. Sasa huyu mtu lazima kuwa na akili katika kumsikiliza. Aya, huyu akasema nionyesheni Utatu Mtakatifu kwenye Biblia.
Aya, mwingine na yeye akaibuka ambaye hana hata mwaka mmoja kama nilivyoambia, basi akasema oh, hakuna utatu mtakatifu, Mungu ni mmoja tu, mwe mnasoma Biblia ili muelewe, msidanganywe. Na akasema niko tayari kutofautiana na Wakristo wale wanaoamini juu ya utatu mtakatifu. Sasa napenda kuanza na maswali yafuatayo. Je, kila kitu tunachokifanya hapa duniani kimeandikwa moja kwa moja kwenye Biblia? Narudia maswali yangu ya siku ile mwanzoni kwamba kila kitu tunachokifanya hapa duniani kimeandikwa kwenye Biblia? Je, hakipo mioyoni mwetu? Je, ni kila tendo ambalo tunalifanya lazima liwe limeandikwa kwenye Biblia ndio tuseme limetoka kwa Mungu? Je, vitu vyote vinavyotoka kwa Mungu lazima viwe vimeandikwa kwenye Biblia? Nitaanza swali la kwanza. Mungu aliposema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, Mungu alieleza kwenye Biblia kuna namna ya kuzaana kwenye Biblia kuna namna ya kuzaana. Napozungumza namna ya kuzaana nadhani tunaelewa ile namna ya kuzaana. Mungu tu amesema zaeni mkaongezeke, lakini mpaka leo hii tupo sijui bilioni ngapi duniani. Watu tunaendelea kuishi, panya wenyewe wanazaana, sisimizi wanazaana, panzi wanazaana, na kila wanyama wanazaana, miti yenyewe inaendelea kuongezeka. Ile namna ya kuongezeka, watu wa ndoa wamekutana, Mungu amewajalia kupata mtoto. Ile namna ya kupata mtoto Mungu ameiandika humu. Kwa sababu tuwe tuna akili, ndio maana tunapewa kipaimara. Kipaimara lengo lake ni kutusaidia yale mapaji saba yatusaidie namna ya kufikiri, yatusaidie namna ya kuwa na mang'amuzi. Kwa hiyo hilo swali la kwanza. Kwa hiyo atakayepata kwenye Biblia kwamba imeandikwa kwamba ni hivi, basi anionyeshe. Mimi nimeangalia kuanzia sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza mpaka sura ya 22 aya ya 21 kitabu cha Ufunuo, sijaona. Aya. Katika maisha tunavaa mavazi, si ndio? Tunavaa mavazi, kuna suruali, kuna sketi. Watu sijui wanavaa mashati ya mikono mirefu, mashati ya mikono mifupi. Sasa kwenye Biblia kuna mahali wameandika kwamba mtavaa mashati ya mikono mirefu. Kwenye Biblia wameandika mtavaa mashati ya mikono mifupi. Kwenye Biblia wameandika mtavaa suruali. Kwenye Biblia wameandika mtavaa suruali au sijui kaptura. Imeandikwa wapi? Hamna. Lakini je, tunapovaa haya mavazi ni Wakristo wa Katoliki tu au wanaosema kwamba lazima kwa kimeandikwa kwenye Biblia hiyo imani ambao wanaopaswa kuishi? Je, wao hawavai hayo mavazi? Kwenye Biblia imeandikwa juu ya viwanda kwamba kutakuwa kuna kiwanda cha asali, kutakuwa kuna kiwanda cha mavazi, kutakuwa kuna kiwanda cha maji, lakini mbona tunafanya? Je, hayo hayatoki kwa Mungu? Je, ni mpaka iwe imeandikwa na kwamba kila kitu kinachofanyika lazima kiwe kimeandikwa na kwamba kionekane moja kwa moja? Je, hatupewi ile hekima ya Roho Mtakatifu ya kutafsiri hili jambo linataka hivi, hili jambo liko hivi, hili jambo liende hivi? Swala la tatu. Nilikuwa naongea na kina mama fulani, nikawa nawaambia mimi naona mmesuka, mmependeza kweli nyie kina mama, Misuko mbalimbali. Kwenye Biblia wameandika kusuka, ni kweli. Wameandika. Petro anaeleza katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 3, anawaambia wanawake wa kibibilia, wanawake wa Kristo, wanawake wanaomwamini Mungu, mitindo yao iwe ni ya Kikristo, wasuke sio kama wanawake wale wasiomwamini Mungu. Sasa swali linakuja, wale wanaosuka nywele, kuweka mitindo mbalimbali ya nywele, kwenda saluni, hivi imeandikwa kwenye Biblia? Je, wanaoenda saluni ni Wakristo wa Katoliki? Wanaosuka mitindo mbalimbali ambayo Biblia haijaandika, lakini tunaona staili zote, mpaka ule staili wa kwenda kupiga majungu staili ya kwenda kupiga majungu imeandikwa kwenye Biblia. Sasa kwa nini watu wanafanya? Je, wana dhambi? Haya, tunatumia kamera, maiki, tunasema sound system, vyombo vya sauti. Hivi vyombo vya sauti vimeandikwa kwenye maandiko matakatifu? Tunavitumia, na utakuta watu wakiwa wanahubiri huko kwenye madhehebu wanaweka sauti za juu, lakini niambie, Kwenye Biblia humu imeandikwa mic, kwenye Biblia humu imeandikwa kompyuta, kwenye Biblia humu imeandikwa simu, kwenye Biblia humu imeandikwa kamera. Wapi imeandikwa wapi? Lakini je, hivi vitu hatuvitumii? Sasa kwa nini tunapokuja kutumia mambo ya kimungu na mazuri na matakatifu, unaona watu wanajifanya kwamba hilo halipo, hilo halipo, hilo halipo, Utatu Mtakatifu haupo kwa sababu haujaandikwa kwenye Biblia? Hivi sisi tunataka tukute neno Utatu Mtakatifu ndio tuseme kwamba Mungu ni mmoja katika Utatu Mtakatifu. Lakini Utatu Mtakatifu si unajidhihirisha katika zile nafsi zinazotajwa katika Biblia ambazo zimefunuliwa kwa ukamilifu wake katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Na Agano Jipya ndio linaweka wazi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, juu ya kuweza kuelewa juu ya nini? Juu ya Utatu Mtakatifu. Na ndio maana ninapenda tuanze nukuu yetu juu ya kuelewa Utatu Mtakatifu kadiri ya mistari ambayo imetajwa, na unakuta mistari ile ambayo au wametajwa Baba, wametaja Mwana, wametajwa Roho Mtakatifu, wakiwa ni nafsi tofauti kabisa. Yaani tunapozungumza Utatu Mtakatifu, maana yake tunazungumza Mungu amejifunua katika historia ya wokovu wetu, ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na Baba sio Mwana na Mwana sio Baba. Baba sio Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu sio Baba. Mwana sio Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu sio Mwana. Kwa hiyo hizo ni nafsi tatu. Na ndio maana tunaanza na Injili ya Mathayo, mpendwa msikilizaji, sura ya 3 aya 16 hadi ya 17. Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 16 mpaka aya ya 17. Basi naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Kwa hiyo tunamzungumzia huyu Yesu alipobatizwa akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua. Manake hii ni nafsi. Yesu aliyemo katika mto Yordani anabatizwa, baadaye huyu Yesu anatoka kwenye mto, anatoka pembeni, manake anaenda kwenye kando ya mto baada ya kuwa amebatizwa. Mbingu zinafunuka, Roho Mtakatifu anamshukia kwa mfano wa hua akijaa juu yake. Na tazama kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa haya maneno ni ya nani anaposema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye? Sasa tunaenda katika Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura ya 17, sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9, pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anang'ara sura, anabadilika. Alipokuwa katika kusema, sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9, ila mimi nasoma aya ya 5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Msikieni yeye, msikieni yeye. Maana yake hapa unaona nafsi mbili zinahusianisha, alafu na wingu ambalo pia ni alama ya Roho Mtakatifu. Sasa ukienda katika Injili ya Mathayo sura ya 28, sura ya 28, sura ya 28 aya ya 18 mpaka ya 19, Yesu, manake tunazungumza, Yesu anazungumza sasa. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizi ni nafsi zinatajwa, Baba, Mwana, na ndio maana Yesu amesema mkiwabatiza kwa jina, maana yake kuonyesha ule umoja, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hakusema kwa majina, alisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyu Mungu mmoja katika nafsi tatu, na wala sio miungu watatu. Angesema kwamba kwa majina, hapo tungesema kwa kweli kuna miungu mitatu kama watu wengine wanavyotutuhumu, lakini sio hivyo, sio hivyo. Sasa ukienda katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 16 hadi ya 17, unapata uthibitisho huo huo. Sura ya 14, sura ya 14 aya ya 16 mpaka ya 17. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia mitume, nami nitamuomba Baba. Sasa huyu Baba manake Mungu aliye Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho, naona, wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo unaona Yesu hapa anataja, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho Mtakatifu, atakayekaa kwenu na kuwakumbusha yote ambayo mimi nimewafundisha. Kwa hiyo zinatajwa nafsi tatu. Sasa kutaja nafsi tatu ndio hii inayotuletea sasa kwamba kusema huyu Mungu ni nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mungu amependa kujifunua tangu katika Agano la Kale. Kumbuka kwamba katika Agano la Kale Mungu hakujifunua moja kwa moja kama ambavyo katika utimilifu wake amejifunua katika Agano Jipya. Mazingira ya Agano la Kale hayakuwa sadifu kwa wakati ule, lakini pia Mungu hatua kwa hatua. Ndio maana tunazungumza kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale ni utimilifu wa Agano Jipya, kwamba kile kilichofanyika katika Agano la Kale kinakuja kupata utimilifu wake katika Agano Jipya ndani ya Yesu Kristo, na sio nje ya Yesu Kristo, na sio nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukienda katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 49, unaona Yesu anawaambia mitume kwamba, anawaambia hiyo sura ya 24 aya ya 49, anawaambia hivi: natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kwa hiyo umeona, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Ahadi hiyo ni ipi? Ndio ile ameisema katika Injili ya Yohane, Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu ni upi? Tunaupata wapi huu uwezo utokao juu? Ndiyo sasa tunaenda kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, ndio unaelewa uwezo utokao juu. Huyu Roho aliyemtaja Yesu ndiye anayedhihirishwa hapa katika Matendo ya Mitume sura hii ya 2. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ndiyo ahadi na hii ndiyo nguvu kutoka juu iliyowajilia mitume, na ndiyo maana baada ya hapo aya ya 14 ndipo walipoweza sasa kutoka kwenye ile nyumba au kile chumba cha karamu wakaanza kuhubiri. Na ndio maana Petro anaanza kufundisha yale mafundisho juu ya wokovu ambao tunaita kerigma, na kutoka mafundisho hayo juu ya wokovu basi watu wakaguswa mioyo yao, wakaamini, wakatubu, wakabatizwa. Kwa hiyo hiyo hali ya nafsi tatu inajidhihirisha wazi bila kuwa na wasiwasi wowote, bila kuwa na wasiwasi wowote. Kumbe ni vizuri tukajua na tukafahamu kwamba kuna sehemu nyingi mno ambazo tukianza kupitia hapa za maandiko matakatifu zinadhihirisha ukweli huo na uwazi huo. Tatizo kubwa lililopo kwetu sisi binadamu, tunataka tumuelewe Mungu yani kama vile tunavyo elewa sisi ufahamu wetu wa kawaida. Yani hiyo haitatokea. Kwa sababu mmoja wa wachungaji ambaye anayeeleza kwamba yeye anasema hakuna Utatu Mtakatifu anazungumzia juu ya kiti cha enzi. Sasa kiti cha enzi ambacho kinazungumzwa unaposoma katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli pamoja na Injili ya Mathayo, Yesu anapozungumza mfalme atakapokuwa ameketi juu ya kiti chake cha enzi na kuwahukumu makabila ya mataifa, akiwaweka pande mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto, katika ile Injili ya Mathayo sura 25 aya 31 mpaka 46. Kwa kweli mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tukichukulia kiti cha enzi kama physical chair hii ambayo mimi nimekalia hapa hii, alafu tukimchukulia Mungu anakaa kama vile mimi nilivyokaa hivi kwenye kiti, kwamba mtu anaanza kujiuliza sasa, kama Mungu tunasema kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, kwa sababu huyu mchungaji alitoa hoja kwamba sasa akasema mbinguni kuna kiti kimoja tu cha enzi. Kwa hiyo kama kuna kiti kimoja tu cha enzi, maana yake na tukisema kwamba kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, je, huyo Mungu watakaaje sasa katika kiti cha enzi? Kwa hiyo umeona hiyo hoja, eh? Yaani ni mtu ambaye anawaza kibinadamu zaidi, ni mtu ambaye anawaza katika mazingira ambayo yani ya hali ya chini sana, kumfikiria Mungu kama anakaa kwenye kiti kama wewe ulivyokaa hapo, kumfikiria Mungu kama mtu labda ambaye tungesema sasa hata labda tunapoambiwa mbinguni kwa mfano tutakula na kunywa eh? Sasa mbinguni tutakula na kunywa, alafu sisi tutakuwa roho, tutakulaje sasa? Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kutafsiri neno la Mungu katika mpango wa historia ya wokovu, na sio katika tu kuangalia kipengele fulani na kusema kwamba hiki kipengele kiko hivi. Kumbe tunahitaji sana neema ya Roho Mtakatifu atuangaze kwa mapaji yake saba, ili kila tunachokisikia tuking'amue, tukitafakari, tuone hiki kitu kinachosemwa katika imani yetu ni vipi. Na wewe Mkristo Mkatoliki usipeperushwe na upepo tu wa mtu tu anayetufundisha fundisha tu kwa sababu tu amesema hivyo eh. Nilisema wakati mwingine mimi nafananisha mtu ambaye anaibuka mazingira fulani baadaye anaanza kupinga kile kitu ambacho tayari kimekuwepo. Ni kama vile tu ambavyo samahani kwa kusema hili, lakini basi ndio hivyo kwamba mambo yapo. Hivi unaelewa maana ya nyumba ndogo ni nini wewe? Wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hivi kazi ya nyumba ndogo ni nini? Wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Umeolewa, umeoa, eh? Alafu baadaye unapata nyumba ndogo, kinyume na utaratibu wa maisha ya Kikristo au ya kijamii katika ujumla wake kwa wale ambao wanajielewa. Sasa huyu anaanza kukwambia kwamba yani yule mke wako hafai au mume wako hafai, yani yeye sasa hivi ndio anafaa. Lakini sasa swali ukijiuliza wewe uliye mwanaume, wewe uliye mwanamke, hebu angalia mlikotoka na huyu mtu tangu mmeanza maisha mpaka hapo mlipo. Alafu mtu anakwambia yule si kitu, na wewe unajawa kweli na yale mawazo ya kishetani na udanganyifu wa macho na tamaa ile ya mwili, kwa sababu umeona kipya kinyemi, unaona kwamba sasa huyu ni hivi. Unasahau kwamba hata mke wako alikuwa hivyo hivyo. Ndio maana kuna ule msemo anasema kwamba hata bibi alikuwa binti eh? Kwa hiyo okay. Kwamba hata bibi alikuwa binti. Sasa hivi unamwona bibi anatembea kwa mkongojo, sura imekunjamana, ameweka makunyanzi na nini zile wrinkles, eh? Ni hatua tu ya maisha tu, lakini alikuwa binti eh?
Labda alikuwa anatisha mtaani huko. Kwa hiyo kusahau kwamba alikuwa binti au kusahau kwamba mke wangu pia alikuwa binti na nilikuwa nampenda sana, alikuwa hivi, alikuwa hivi, na mmeshazoeana sasa. Wakati mwingine maisha yanaenda kawaida kwa sababu hakuna tena haja ya kuweka mitego. Sasa weke mitego ya nini wakati hadi yupo kwenye familia yake? Ni sawasawa wanasema kwamba yani wewe upo kwenye banda la kuku, alafu unachukua manati unaanza kuwinda. Sasa wakati kuku yupo kwenye banda unaanza tena kumuwinda wakati ni namna tu ya kumshika. Kumbe nasema nini? Maana yake nasema hivi, tusidanganywe na watu ambao tu wanaibuka leo, anaibuka kesho, anaanza kueleza vitu ambavyo yani unaona kabisa imani yako umeishi miaka na miaka. Alafu pia unaangalia upo katika eneo gani, upo katika taasisi gani, upo katika mahali gani. Hakuna ambaye ajui kwamba juu ya kanisa Katoliki, hakuna. Wote tunaelewa ukweli huo kwamba ndio mama na kanisa la Yesu Kristo lipo katika kanisa Katoliki, na ndio maana ya mengine anaitwa madhehebu. Kumbe sisi Wakristo wa Katoliki tusidanganyike. Ndio maana ukisoma waraka kwa Ibrania sura ya 13 aya 9, waraka huu unaweka wazi juu ya umakini wa mafundisho. Na ili usidanganyike, lazima pia wewe uyajue mafundisho. Sasa usipoyajua mafundisho kinagaubaga, ndipo hapo unatetereka, kwa sababu usipoujua ukweli hauwezi kuwa huru. Ukishaujua ukweli na hiki ndicho tunachokisimamia, utakuwa huru na utasimama imara. Mimi unajiona kabisa, unasema mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke, na unajiamini kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Hata mtu akija kukwambia wewe sio mwanamke, wewe sio mwanaume, lakini unasema aya, nipe sababu za kusema kwamba mimi sio mwanamke au mimi sio mwanaume. Umeona? Sasa atatoa sababu gani zaidi tu labda ya kuangalia vipengele kusema sura yako kama ya kiume. Sasa kuwa na sura ya kiume haimaanishi kwamba ndio sio mwanamke, au sura yako kama ya kike. Kuwa na sura ya kike haimaanishi kwamba ndio. Alafu kusema kwamba ni sura ya kike au ya kiume ni mtazamo. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo haiondoi ukweli kwamba mimi ni mwanaume, haiondoi ukweli kwamba ulivyomwambia yule kwamba yule ni mwanamke. Kumbe ni vizuri tuwe makini na kile ambacho tunapaswa kukisimamia. Ndio maana waraka kwa Ibrania sura ya 13 aya ya 9 inasema, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa wema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine. Waraka kwa Waebrania sura 13 aya 9. Wewe kile ambacho umekifundisha shikilia hicho, simamia hapo, na hautatetereka. Utakuwa na amani na utasimamia imani yako, utaendelea kuishi na kadhalika na kadhalika. Baada ya kusema hiyo sehemu ya kwanza, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni vizuri tukafahamu kwamba kanisa la mwanzo, tunapowazungumzia mitume na Wakristo wale ambao basi waliongoka, watu walioongoka wakaingia katika Ukristo, tangu mwanzo hawakuwa na shida juu ya kuelewa Utatu Mtakatifu. Yaani wao tayari kwa kuingia tu katika maisha ya Ukristo na maadhimisho yale ya kila siku, basi moja kwa moja walielewa, wala hakukuwa na nguvu ya kufundisha kwamba sijui kuna Baba, sijui kuna Mwana. Kwa walijua Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu yupo katika Utatu Mtakatifu, yani ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo kwao haikuwa shida. Na ndio maana ukitaka uelewe hivyo, hebu tuangalie nyaraka za Mtume Paulo, nyaraka za Petro na baadhi ya nyaraka za mitume. Wanapoandika unaona kabisa mwanzoni kabisa wanapotaja, wanataja juu ya Utatu Mtakatifu wanapoanza kwa salamu. Tuanze na waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza. Kwa hiyo Wakristo wa mwanzo na nyaraka za mwanzo, kina Paulo wanapoandika, kina Petro wanapoandikia Wakristo, hawakuwa na shida. Yani ni kitu ambacho kipo sehemu ya maisha. Yani ni wanajua kabisa Mungu ni mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona waraka kwa Korinto, Paulo anapoandika sura hii ya kwanza aya ya 4 anaweka wazi kabisa anaposema, tukianzia aya ya kwanza, tuanzie aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema, unaona, na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Hapa ametajwa Baba, ametajwa na Roho Mtakatifu. Na Paulo anapoendelea anaeleza, anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hapa zinatajwa nafsi mbili, Baba pamoja na Mwana. Sasa unaona kutaja, yani ilikuwa ni sehemu ya maisha, tayari wanajua, kwa sababu tayari washaambiwa mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na katika mafundisho ya Yesu, Yesu ameshataja kwamba Baba, nitamwomba Baba naye ataleta msaidizi mwingine ambaye atawakumbusha yote nilowafundisha mimi. Kwa hiyo ukienda waraka kwa Wafilipi ile sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3, unaona Mtume Paulo tena anaweka wazi hali hii ya Utatu Mtakatifu ambapo zinatajwa nafsi mbili. Sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Paulo na Timoteo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakukuwa na shida kutaja nafsi tatu, ni sehemu ya maisha yao, ni imani yetu ya Kikristo. Msikilizaji ambaye umeuliza swali kupitia waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya 14, basi si swali ambalo linalenga zaidi kwenye mada yetu ya leo, ni swali la jumla kwamba najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Manake sasa unapozungumza hivyo Yesu aliweka wazi, na ili uelewe hapa ni lazima tusome Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 23. Ukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 23 inazungumzia juu ya Mafarisayo walipoona mitume wanakula bila kunawa, basi wakalalamika, wakamwambia mbona mitume wako wanakula bila kunawa? Yesu ndo akaanza kuwaambia juu ya unajisi, kwamba ni kipi ambacho kinamfanya mtu awe najisi na kipi ambacho akimfanye mtu asiwe najisi. Ndo akasema kile kiingiacho ndicho kinamfanya mtu najisi, lakini si kiingiacho bali kile kitokacho ndio kinamfanya mtu kuwa najisi. Na tumeambiwa pale katika aya ya 23, kwa kusema hivyo alibariki vyakula vyote. Kumbe kama ni swala la kuhusu vyakula, swala la najisi ni wewe mwenyewe namna unavyolipokea. Sisi tunapiga vyakula vyote. Nguruwe, wale ambao wanasema wali nguruwe ni wao wenyewe wanasema wali nguruwe, lakini nguruwe wala sio dhambi kula. Kumbe sijui sungura, sijui kambale, sijui nini, kila kikufanyi kutenda dhambi, kwa sababu ni vyakula ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukienda pia waraka kwa Wakolosai Sura ya pili unapata jibu hilo tena, mpendwa msikilizaji. Waraka kwa Wakolosai sura ya pili aya ya 16 inaweka wazi, Paulo anaweka wazi watu wasishindane na nyie kwa mambo hayo ya vyakula. Aya ya 16 anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi. Umeona? Kwa hiyo kuhusu najisi, maana yake ni kwamba hakuna kilicho najisi, kwa sababu baada ya kukombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, sisi wote tuna neema juu ya neema na nafasi ya uzima wa milele. Kwa hiyo najisi kama anavyosema Paulo ni namna wewe unavyoifikiria. Sasa hapa nazungumzia katika mambo haya ya kawaida ya vyakula na mambo mengine, lakini kuhusu amri za Mungu huwezi ukasema mimi amri za Mungu kwangu naona sio amri za Mungu. Hiyo haiko sahihi, kwa sababu hayo ni maagizo makuu na ni tofauti na mtazamo huu anaosema Paulo. Asante.
Asante, naamini msikilizaji umepata jibu la maswali yako, la swali lako hilo. Huyu mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo. Ana swali, anasema anaomba kuuliza Yesu alikujaje hapa duniani? Anaitwa Andrea Paulo kutoka pande Mbiti.
Andrea Paulo, tunakushukuru kwa swali lako. Kujua kwamba Yesu alikujaje hapa duniani ni historia ambayo tunapaswa kuieleza kutoka maandiko matakatifu ambayo ni historia ya wokovu. Na kama unabiki ndio maana napenda wasikilizaji daima mnapokuwa mnasikiliza katika kipindi hiki, basi unakuwa una biki yako, una Biblia hapo ili uweze kujua. Lakini basi sababu ya muda nitakutajia maeneo yafuatayo. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka 38 inaweka wazi namna Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani. Malaika Gabrieli anapotumwa na Mungu kwenda kumpasha habari Maria kwamba atakuwa mama wa mkombozi, na Bikira Maria anapokubali kusema kwamba mimi ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee kama ulivyonena, basi neno wa Mungu alitwaa mwili. Na ndio maana inathibitishwa pia katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 14 anapoeleza hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini wakati ulipowadia, huyu alizaliwa na mwanamke ili aweze kutukomboa kutoka katika dhambi. Na ndio maana Yohane pia anasema katika hiyo sura ya kwanza, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14 kwamba neno alitoa mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo alikuja kwa njia hiyo ya kutoa mwili kupitia mama Bikira Maria na akazaliwa. Na baada ya kuzaliwa basi ameishi hapa duniani, ametufundisha usahihi wa kumwelewa Mungu, na baadaye ameteswa, amekufa, akazikwa, akafufuka, na alivyofufuka basi alipaa kwenda mbinguni. Atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu. Hivyo ndivyo namna ambavyo Kristo alikuja kwa njia ya kutungwa mwili kupitia tumboni mwa mama Bikira Maria. Asante. Basi nipende kuwashukuru sana wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao mmekuwa nasi katika kipindi hiki. Ninawaomba tuendelee kufuatilia kipindi hiki cha mzunguko wa mwaka wa kiliturujia ambao ndani yake kuna mada mbalimbali zinazotusaidia kuelewa imani yetu. Na Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.